That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, mtu mzima Samir Kinyulinyuli kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava, mmoja artist ambaye miaka ya nyuma alifanya poa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na baadaye tukamwona mtu mzima Samir akikaa kimya bila kuachia project yoyote. Sasa kwa mwaka huu 2020, of course mtu mzima Samir amerudi na comeback nzuri akiachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Nitapoa ambayo ime be produced by producer Bobu Maneke. Of course ameachia audio lakini pia akaachia video, na siku ambayo mtu mzima Samir aliachia video hii ya ngoma hii ya Nitapoa, of course mtu mzima Alikiba alishare video hii kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 5. Na sio mara moja tu kwa mtu mzima Alikiba kushow love kwa mtu mzima Samir. Kama mtakumbuka kuna time ambapo mtu mzima Alikiba alishawahi kushare video clip of course akiimba nyimbo ya msanii Samir. Bana, kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba msanii Samir anatokea kipande cha Morogoro, mji kasoro bahari, nchini Tanzania. Lakini pia siku za hivi karibuni kwenye moja ya interview ambayo mtu mzima Samir of course ameshare na kuweka wazi wewe ambavyo anamkubali sana mtu mzima Alikiba, lakini pia amefunguka na kudai ya kwamba yeye binafsi hajutii kumsupport mtu mzima Alikiba, lakini pia hajutii kuwa shabiki wa mtu mzima Alikiba. Of course ameweka wazi na kuzungumzia kwamba miongoni mwa artist ambao walimuinspire kwa namna moja au nyingine kuingia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na kuanza kufanya music, of course ni mtu mzima Alikiba. Lakini pia amefunguka na kudai kwamba mtu mzima Alikiba hajawahi kumwangusha hata siku moja. Lakini pia siku za hivi karibuni tumepata time ya kupiga story na mtu mzima Samir, na haya ndo ambayo alifunguka baada ya kumuuliza kuhusiana na yeye kumshabikia mtu mzima Alikiba au kuhusiana na ushikaji wake na mtu mzima Alikiba na kwa nini mtu mzima Alikiba anamsupport. Hebu msikilize hapa mtu mzima Samir, kisha utaacha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.
Yes, ni mwanamuziki ambaye alinishawishi niingie kwenye muziki. Yes, na napenda muziki wake. Yes, so na feel sana the way ana sound, napenda sana, naona nikimsikia naona kama du. Yes, hapa nasikiza muziki na enjoy kabisa, nasafiri. Alikiba ni mtu ambaye nilimkubali before. Yani nilikuwa namsikia yeye, mimi sijaanza kuimba. Yep, kwa hiyo hivyo najua kuniangusha hata siku moja.